J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Leo majira ya jioni kulikuwa na taarifa zikisambaa kwamba klabu ya Simba imefanyiwa fujo katika uwanja wa CCM Kirumba wakifanya mazoezi yao ya mwisho kujiandaa na mchezo wa kesho wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Pamba Jiji FC. Na taarifa hizo hivi sasa zimethibitishwa, Simba wakikiri rasmi kupitia ukurasa wao wa Instagram wa Simba Tanzania, wakikiri jambo hilo ambalo lilikuwa likileta utata kwa mashabiki kiujumla wa soka. Kuna wengine wakisema kwamba si taarifa za kweli, lakini kuna wengine wakisema kwamba ni taarifa za kweli. Sasa Simba wameweza kukiri kwenye hilo, wakitoa taarifa kwa umma kupitia ukurasa wao wa Instagram, wakisema kwamba uongozi wa klabu ya Simba umesikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana vilivyofanywa na viongozi wa timu ya Pamba Jiji FC kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda kwa kutumia askari polisi mkoani humo. Kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu ya NBC, Simba tulipaswa kutumia uwanja wa CCM Kirumba kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho Novemba 22 dhidi ya Pamba, lakini hali isiyokuwa kawaida, maafisa wa timu hiyo waligoma kutoka uwanjani. Pamoja na jitihada za kuwasihi kupisha mazoezi, lakini viongozi wa Pamba hawakukubali na kuendelea kusalia uwanjani wakijifungia katika chumba cha mikutano. Muda mfupi baadaye, mazoezi yakiwa yanaendelea, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda akiambatana na maafisa wa polisi waliokuwa na vyeo mbalimbali, huku wengine wakiwa na silaha, walifika uwanjani hapo na kuingia ndani ya uwanja bila maelezo ya msingi wanakwenda kufanya nini. Baada ya timu kumaliza mazoezi na kutaka kuondoka uwanjani, gari la polisi lilizuia msafara wa wachezaji na makocha, huku wakiwakamata na kuwapandisha kwenye gari lao meneja wa timu Patrick Rweyemamu na kocha msaidizi Selemani Matola, ambao waliwaachia baada ya mabishano. Simba tunalaani matumizi ya nguvu yaliyotumika katika sakata hili na kuwakamata maafisa klabu yetu bila sababu za msingi, kwani jambo hilo linaonekana kama jitihada ya kudhoofisha timu yetu kuelekea mchezo wa kesho. Iwaje mkuu wa mkoa ahusike na uzuiaji na uvunjifu wa amani licha ya kuwa vyombo vya dola vipo? Picha za kuonyesha tukio husika zipo na zitatolewa kama ushahidi wa matendo haya. Ikumbukwe kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda ni mlezi wa timu ya Pamba Jiji FC na ni shabiki wa wazi wa timu ya Yanga. Simba tunalaani vitendo vya matumizi ya dola katika mpira wa miguu na tunawakumbusha viongozi wenye mamlaka kutumia mamlaka yao katika njia sahihi. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano Simba Sports Club, Novemba 21, 2024. Hiyo ndo taarifa kwa umma ambayo Simba Sports Club wameitoa usiku huu, wakikiri kufanyiwa vitendo ambavyo visivyo sawa kimpira. Maoni yako wewe ni yapi kuhusu sakata hili ambalo limetokea leo pale CCM Kirumba, Simba wakijiandaa na mchezo wa kesho wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Pamba Jiji, Simba akiwa ugenini? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.